Mimi nilipe ng'ombe kwenyu alafu nikuje niingie kwa jikoni tena.
Sasa unatazama, lakini mwanadada ampige kelele ndo ampige ukebe, ananiua, ananiua. Majirani wakitoka nje bana, ati kujaribu kuangalia dirishani, mlango umefungwa bana, mtoto wa kiume bana amezabwa. Wanaume.
Sikupigwa, unajua mtu anashangaa, mtu ananona abnormally, kumbe kichapo proper, ni kaa ndazi iliyotiwa baking powder.
Mtalati chokozi. Mtana sawa vile amelala nimechapa mimi. Kumbuka kwamba podi zetu zote patikana. Okay, huyu jamaa amechekesha. Kumbuka kwamba podi zote hizi unazipata katika Yusuf Jumah Kenya katika YouTube na Yusuf Jumah -YJ katika Facebook. Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Jumah na ubavuni mwangu kama kawaida.
Ah, Mtelo the Voice.
Yes, kaka, namna gani bwana?
Fresh Friday anakupelekaje?
Wiki imekuwaje bwana?
Amekuwa konki kung'ang'ana taratibu tu.
Aha. Kupambana. Lakini mbona unafanya kupambana na maisha bana? Maisha yanafaa kuwa unayapeleka taratibu sana hivi bana. Yaani wewe kila hatua yako ya maisha ni it's a struggle. Asubuhi na mapema. Kaka vipi? Bana ndo kuamka bana. Tung'ang'ane ng'ang'ane. Tena ng'ang'ane bana.
Unajua sisi ambao tulizaliwa magharibi tunajua kila siku ni kung'ang'ana.
Yaani every day is a struggle.
Yaani hata ukiangalia wanaume kawaida tu unajua ni kung'ang'ana. Asubuhi uende shambani kung'ang'ana, jembe unafinya chini kung'ang'ana. Ukikuja chakula zenyewe maenjereo ukikula unang'ang'ana.
Mahindi magumu githeri kweli.
So maisha tulizaliwa ni kama kung'ang'ana.
Ikifika sima ile imepikwa ngumu ya mihogo ama viazi vinakusakama.
Hata viazi. Mtu anakula la emotions wa je kiteremka tena kama ni moto inashuka.
Yaani maisha yanafaa kuwa ya raha, lakini ukizaliwa magharibi yani
Jamaa mtu ana break dance akikula viazi.
So Bwana Mutala, leo katika podi kuna mambo ambayo tulitaka kuzungumzia. Wewe umeniambia hii ni topic ambayo tunaweza kuijadili. Apparently kuna inaitwaje kwa Kiingereza? Ulikuwa umeiweka wapi? Ndio hii hapa. Mimi unajua nimeshindwa kusoma majina. Kwa sababu mimi haya mambo naelewa, lakini sasa mambo ya uzunguzungu hawa ati what?
Toxic feminism and toxic masculinism.
And
Masculinism.
Ukielewa kile mambo yake.
So hii inakuja tena tunazingatia swala kama la gender equality, watu kupata kuelewa gender equality na gender equity ni kitu gani.
Na kuna unasema kwamba kuna kuwa na misinterpretation ya women empowerment.
Misinterpretation of women empowerment.
Watu wafanya wavuruga vuruga. Hapana. Bana, hizo kukiuka haki zangu. Mimi huwezi kuniona kuja kukupikia kila siku. Jamaa sasa yaani kulikuwa na mkanganyiko kuhusu waliolenga walitakaje mambo haya ya usawa. Kwa sababu hata wanaume pia unaona jamaa wanajibania bania katika vikasumba fulani hivi. Sasa hiyo masculinity hiyo wanasema iko na toxicity ndio inawazuia kufanya vitu.
Inafanya fanya hivyo.
Jamaa usikie unamuuliza mtu kuna vitu hawezi kufanya. Nasikia jamaa ananiambia, anampatia orodha siku moja anacheka sana. Juma, mimi siwezi kutoka nje na kinyasa. Kinyasa kuvalia ati nimetoka nacho nje, kaptula ati short ati maguu yangu akionekana, it's a no no. Mimi huwezi kunipa
Lakini unajua watu wengi ambao wana misuli hawaogopi, lakini watu wenye fallopian tube
sasa wenye fallopian ndo wanatembea navyo. Vidaga. Jamaa ndo amejibana kwenye kaptula hivyo.
tembea fikiri mtu anarusha matoothpick.
Kila mtu anashangaa. Jamaa akaniambia naye pia hawezi ati kukula chipsi hadharani.
Aibu.
Unaona mambo ya ukeuke hayo, hapana. Ati chipsi kwanza, alafu akasema ati unanipata nimechukua tomato ati napulizia pale na kitoothpick na mimi nakula chipsi mapema. Ah bana, uwezi. Huko kwetu unajua pia jamaa wanaume ati ni siku hizi jamaa ufanye unavyotaka. Zamani bana ilikuwa kazi sana ati mwanaume mzima umeonekana na mua, unakula kula mua hivyo, ukitafuna ukitupa tupa. Which kind of man are you? Sit down privately, kula mua wako.
Unaona kwamba watu walikuwa na misinterpret labda tofauti mambo ya mua. Unajua mua inaeleweka tofauti tofauti, na kila mua ina juisi maji yake. Kuna ingine ya uponyaji, kuna mwingine ya mashibu. Sisi wajua ni gani?
Nywele zimefanyiwa ukarangaji hivi, amesukwasukwa. Bana, masculinity yake haiwezi kumruhusu kufanya vitu kama hivyo.
Na kaushoga.
Na shangaa mambo gani haya? Umetoboa sikio, ni mtindo wako, kila mtu ana raha zake. Lakini vitu hivyo.
Ifika pale watu wanasema ah bana, vitu vingine hata si ati imefika sasa. Yaani tangu kitambo kuna vitu vingine tu la sasa katika hizi desturi zetu za Kiafrika, wanaume wanasema wanaume hawafai kufanya, wanawake hawafai kufanya vitu kama hivyo. Alafu sasa unajua tena kuongezea hivyo, pia mimi kwa mtazamo wangu naamini kwamba kando na hivi vitu kuna vitu vingine wanaume wanaweza fanya vizuri kushinda wanawake, na kuna vitu fulani Wanawake wanaweza fanya vizuri sana hasa kushinda wanaume.
Wanawake. Mm. Wanaume. Lakini sasa unajua kumekuwa hizi taasubi zimetoka kote na both za kike na za kiume. Wewe unasikia mwanaume anasema, ah, bana mimi siwezi mtala, mimi siwezi kuingia jikoni.
Mm. Mm. Hiyo ni laana sana.
Hawezi kuingia jikoni.
Mm. Mimi nilipe ng'ombe kwenyu alafu nikuje niingie kwa jikoni tena.
Sasa unatazama, hawezi kabisa.
Mm.
Hata ingie jikoni hapana. Lakini sasa angalia jinsi mambo yamebadilika. Sasa hivi bana, once in a while mtoto wa kiume bana, tafuta gubi lako, ingia jikoni, tengeza menyu, nawe pia menya vitunguu na nyanya basi, watolee watu kitoweo pia.
Mm. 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 Watu kwa emotional. Unajua mwanaume ukikata kitunguu na kwa emotional.
Watu unalia.
Lalia wala lili.
Nafikia napika hicho chakula la mapenzi, kumbe vitunguu ndo vimekuingia kwenye kuweza.
Eh. Vitunguu bila kuweza. Kaa vitunguu ya kuchapa hivyo maisha utaweza kweli?
Itakuwa noma.
Mm.
Sasa alafu pia umesikia wanaume, kuna vitu vingine, vitu gani umesikia wanaume ati mtu anasema mimi siwezi kufanya?
Mm.
Unakumbuka wengine mtu anasema hawezi kubeba begi la mwanamke.
Mhm.
Unatembea na mkeo ama mpenzi wako alafu
Mm. Ama mwanamke akutangulia ukitembea, ati tuseme unaenda safari hivi na mke wako na watoto.
kwa kutangulia jeti.
Sasa mke wako lazima kufuate nyuma, hafai kutangulia.
Tena lakini hayo ni mambo ati jamaa by the way, ati kutembea na your partner, mkeo ama mpenzi wako wa kike, kutembea naye na ati kuna hiyo toxicity inafika hiyo level ati hapana, huyu atatangulia atembee, mimi nakufuata nyuma.
Hiyo ni mm. Mm. Eh. Mimi ni kiongozi wa nyumba. Mm. Imagine mimi nitembee nyumba ya mwanamke.
Baruki inakuwa
Hapana bwana. Alafu mwanamke anataka kuendesha baiskeli.
Ah, hiyo pia ni kazi.
Kuna jamii ambazo unajua mwanamke hafai kuendesha baiskeli.
Ah, ah, no way.
Majuzi tu imebadilika, acha nikwambie. Katika enda Bungoma utakwambia.
Are you serious?
Imekuja tu juzi hivi ndio watu wakaanza kuendesha baiskeli. Ilikuwa mwanamke hawezi endesha baiskeli. Unaendesha kama nani?
Kisa na maana
Nani? Baiskeli ni wanaume.
Mutala ndo chimbuko la zile mila zingine za ujanja, ati wanawake wafai kula emodo ile giza ati wanaume ndio wanakula, ati wakati unapakua paja drumstick ni ya mimi naona ni kanuni ambazo wanaume walikuwa wanajitungia tu kuweza kula minofu na vizuri, alafu wanaacha wanawake
Eh. Hapo huwezi koroga chai na kisu.
Hiyo ni inakaa sawa kweli?
Unakoroga tu kwani? Kama hakuna kijiko, kama hamna, tumia vidole basi.
Asitumie kijiko bana. Nawe awe naye nini? Wakati mwingi umepatikana katika instances ambazo unafaa kutumia kitu kingine ukajipata unatumia kidole, mbona usitumie kijiko nawe? We nenda bana.
Hapa ya machimbo ina tofauti.
Ah, unaona mtala. Alafu sasa hii misinterpretation pia ya feminism umesema wanawake pia wanasema ati kuna vitu hawawezi kufanya.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kumbe ni kwa sababu imekuwa imetafsiriwa vibaya, wamechukulia vibaya.
Mm. Mm.
Unaona kuna huu mtindo ati I'm an independent woman.
Mhm.
Sasa kuna vitu hawezi kucompromise, anasema yeye ni mtu mwanamke huru.
So mwanaume hawezi mwambia chochote.
Hawezi kumwambia chochote, hata yeye ndo anaamua wakati wa maangamizi.
Mm. Mhm.
Sasa yeye ndo anachagua, anaweza kuchagua dudu gani linaingia gani linatoka, na ana audacity pia ya kubadilisha mboga. Wanawake wanafikia hiyo ndo feminism sasa, ati ndo sasa huo unasikia bwana Mutala.
Mhm. Kumbe feminism yani ni kuweza kuelimika kiakili, kuweza kujiendeleza kiuchumi na jinsi ya kuweza kufanyaje kutangamana na watu na kuweza kujiinua katika sekta mbalimbali.
Mbalimbali.
Mm.
Na pia ni kuhakikisha kuna usawa, fursa zote ambazo ziko wazi kwa wanaume pia ziko wazi kwa wanawake.
Mhm.
Pasiwe na ubaguzi, tunaona mwanamke hawezi, hapana.
Eh. Mhm.
Feminism ilifaa kutoa huo mwamko kwamba mwanamke pia anaweza kufanya vitu ambavyo wanaume wanafanya kwa njia nzuri.
Mhm. Mhm. Wanafanya mm.
Feminism ilifaa kutoa mwamko kwamba mwanamke anaweza kuafikia kile ambacho wanaume wameafikia, kwamba usifikiri kama mwanamke kilele chako ni kiwango hiki, hapana, unaweza kuvunja hiyo mipaka na ukafanya kitu kabisa.
Mm. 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 Kapa juu kabisa.
Lakini sasa wanawake bana, imefika kuna breed ya watu ambao nafikiri wamewapotosha ama wamepotoka. Feminism sasa imechukua ango nyingine kabisa.
Mhm. Mm.
Kaambia hapana, mimi kuolewa alafu asijui ati nikuwa na I'm answering to someone, mwana mume ananidictatia anachofanya sijui ni hapana.
Mm. Mm.
Sasa vitu kama hivyo na vimekuja na madhara yake makubwa sana. Muona tumepotoka huu.
Mm.
Wasikia kuna tatizo hivi kijamii wakati hata sensa imefanyika, wanawake ambao wanawatunza watoto wao peke yao, single mothers, idadi imepevuka, ndo imekwenda ndo ile ukilinganisha miaka ya nyuma hapo miaka 80 90 na sasa hivi.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Single motherhood ni kitu cha kawaida. Of course kuna kwa bahati mbaya wanaume wengine mabwege wamekataa majukumu yao, ama mtu amefiwa, ama mahusiano kweli yamekuwa tu magumu, unaamua basi nitatunza mtoto wangu.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini can you imagine kuna watu ambao ili swala wamelipeleka katika hatua nyingine.
Mhm. Mm.
Mwanamke yeye hayupo katika mahusiano yale ya kudumu.
Mhm.
Sasa unampata na watoto kama watano, baba tofauti.
Anaingia hivi anatoka, anapasha anatoka, hakuna uvumilivu.
Yaani chochote kikitokea, yani hawezi tatua.
Kisa na maana, yeye ni feminist, I can do whatever I want.
Unajua kumetokea na swala fulani ni kwamba nimefika hii feminism imekuja kuaffect watu wengi sana, mpaka yani kukuwa na tatizo nyumbani kidogo hivi, watu kila mtu anataka kuongea, watu wataki kutatua.
Mm, mm, mm.
So unajua kama hakuna kama kila mtu anataka kuongea, basi inamaanisha hakuna mtu anataka kusikiza, na maanake kama hakuna mtu wa kusikiza, basi suluhisha halipatikani.
Okay, kusikizana hakupo. Eh, suluhisho kupatikana inakuwa kazi.
So vitu vingi vimesababishwa na vitu kama hivyo. Unaona nyumba nyingi zimevunjika kwa sababu everybody wants to talk, nobody wants to listen.
Mm, mm, mm. Kila mtu akuwa anajua haki yake. Si vibaya kila mtu kujua haki zake, lakini unazitumiaje haki zako na vilevile unaheshimu haki za wenzio.
Mm. Mm. Mm.
Sasa pale mpaka ule mwamko wa mtoto wa kike ama mwanamke na baadhi ya athari za hii feminism mpaka umekuwa mwembamba sana na matokeo yake sasa ndo kama unayoyaona haya katika jamii zetu, vitu vingi vinakwenda sege mnege na kwa kazi.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Kuna rafiki yangu mtoto wa kike ana miaka 38 sijui saba hivi, lakini amejitunza mwili wake mdogo nini.
Mhm. Mm.
So bana, tukicheka pale, wajua sasa mimi napenda kuzungumza na watu wengi sana na tunafanya utani.
Mm. Mhm.
Sasa bana Juma bana, si unitafutie bwana. Naambia tena tafutie mume bana, mi bana wanaume wanioni siku hizi ABCD. Naambia mbona bana, wafanya nini tofauti?
Mm.
Hata mimi hakuna anachofanya tofauti, mimi mtu tunakutana naye basi tunazungumza ni nini.
Mm.
Baada ya muda tumezoeana, alafu mtu labda nimemfunulia kitabu hivi, mtoto wa kiume basi kashika mbio zake kwenda zake, jaribu kupiga simu mambo hakuna.
Mm. Mm. Ashachomoka. Mm. Labda mtu anaingia huko bana anapata kwamba okay, labda mtoto nje mzuri nini nini, lakini katika mazungumzo na interaction anagundua kumbe anaingia Sodoma na Gomora.
Sasa wakati napozungumza naye, tukizungumza naye, napata misimamo yake mingine imevurugwa kidogo na hizi itikadi za feminism.
Unajua? Mm. Mm.
Ni vizuri kuwa feminist, lakini sasa kuna watu wamevusha hiyo mipaka, sasa wameifanya imekuwa kama wanaharakati.
Mm. Mhm.
Vitu ambavyo feminism haiwezi kutatua, wamezivusha sana bana, wamepeleka upande mwingine.
Mm. Mhm. Mm.
Kila kitu ni kuhusu debate ya man versus woman, yani between haki zangu na kila kitu.
Mm. Mm. Unajua imefika pahali sasa imekuwa like hakuna ile empowerment ya kuinuana juu, imekuwa ni kama competition.
Ni mapishano actually, yamekuwa mashindano.
Na sasa kwa kuwa mapatishano inafika mmoja anasema is either ni mimi nishinde ama ushinde ama iwezekani.
Ama so pale inakuwa ni losers, inakuwa kwa sababu nilipozungumza naye wakati nasikia maoni yake kuhusu vitu mbalimbali, ana misimamo mingine ambayo inashangaza sana.
Mhm. Mhm.
Bana, inashangaza.
Mm.
Mbea, sasa mimi nikimhojihoji, sasa ikakwaje, mbona mwenzako wa kwanza akaenda hivi?
Mm.
Sema wakati fulani mimi nilikuwa nafika wakati naboeka, then mimi naenda kuona madhe.
Mhm. Mhm.
Okay, unaenda kuona madhe kwa muda gani? Hata naweza kaa huko hata one month alafu ni come, alafu ndo okay.
Mm.
Na wakati unakaa one month mwenzako ameidhinisha hata ai kwenda kwetu mimi tena nianze kupatia permission. Nikasema okay. Sawa basi. So tukazungumza ingawaje kistaarabu, lakini niliachwa nimejua tatizo liko wapi.
Mm.
Tatizo lilikuwa ni mtoto ameborongoka fikra na haya mambo
Aha. So, mhm. Haambiliki, hajui kwamba katika mahusiano lazima uzungumze, amwambie, ah, mpenzi, wajua nasafiri hivi kwa sababu fulani mbili tatu, hasa itakuwa hivi na hivi na hivi.
kuwa na compromise pale hivi.
Hasa mtu anapata kuelewa.
Alafu pia wengine wakati panatokea na mgogoro kati ya mtu wa kike na mtu wa kiume, wao hawako tayari kusikiza upande wa mtu wa kiume.
Mm. Mm. Ndio
Right away ni mtu wa kiume ambaye ana matatizo ndiye anakosa.
ya imekosea. Unajua imefika pale nilikuwa nazungumza na jamaa zangu fulani hivi tu marafiki hivi mbili tatu. Ambia unajua siku hizi sisi wanaume kitu kikifanyika, tuseme kutokea na situation hivi karibu, tuseme mwanaume na labda mtoto wa kike hivi vitu kama hivyo. Most of the time watu watataka kusikiza mwanaume, watajua you are wrong.
We utajitetea, you are wrong before even you are heard.
Kabisa.
You are guilty before you are charged.
So watu wamefika situation kwamba mtu anaamua kwamba imefika pale hata sisi na wasichana tushainua mkono, haiwezekani kwa sababu sisi every time you are on the wrong side. Hata kama kitu ambacho kinaonekana tu kabisa manze, mimi nilikuwa nimefanya hivi, ama ni kitu ambacho kingeweza kutatulika tu kwa urahisi hivi, kimeexpandiwa, yani kimefanywa ni kama vita vya tatu vya ulimwengu. Unajua sasa
Third world war. Hakuna ujanja, yani hakuna mazungumzo, hakuna mijadala.
hakuna mazungumzo.
Inakuwa kazi.
Kila mtu ni mwanaume, kila mtu ni mwanamke.
Ukipata Wewe mwanaume upendi uzushi, mwanaume mpole mpole hivyo. Sasa wewe amekaliwa.
Mm.
Kumbe jamaa huyo ataka amani tu.
Takamani kwa sababu the situation yani na pia kwa society pia ndio hivyo hivyo.
Taki haimruhusu. Alafu wanaume nao bana wanapitia matatizo mengi sana Mutala.
Mm, mhm.
Nakwambia wanaume kupata usaidizi tu wa kisaikolojia, ati nini mental health yako, watu na support system ya watu waweza kukutunza wakati labda una fikra nyingi, pressure nyingi za kiprofessionally, kazi, nyumbani, kifamilia, kijamii, vitu kama hivyo, kifedha.
Mhm. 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 Mhm.
Jamaa wanaume hawana hiyo system ya uungwaji mkono.
Mm. Mhm.
Sasa pakitokea kwamba pale nyumbani panatokota vitu vingi kama hivyo, ama na mwanamke aina hiyo, basi unaona mwanamume basi unachachawizika hivi, umepagawa, unakuwa mwenda wazimu tu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hey, hivi bana unatembea tembea hivyo unaona mwanamume anajizungumzia peke yake.
Eh, si ati
Nafikiri ana nyingi amefanya vitu vingi vinamfanyikia tu.
anagombana na mwenyewe.
Kwa mwenyewe anarusha mikono juu washangaa. Huyu mwanamume bana usifikirie ati amepagawa tu hivi bure bure.
Eh. Mm.
Vitu vingi na wajua jamii nayo wakati panatokea conflict hiyo, mtu wa kwanza wanasema ambaye ana makosa ni mwanamume, hata kama hujasikizwa upande wako wa kisa, lakini wewe basi una hatia
Mhm. Mm. Mm. Unajua wanaume wengi hawajajaliwa kulia machozi na kuhurumisha.
wewe. Ama kushout ama kupiga ukemi.
Kushao nini mm.
Ndio kanikumbusha wakati fulani nimesikia kisa ati kuna mwanamke yeye ndio alikuwa anapiga mume wake, lakini wakati anampiga mume wake pale, yeye ndio alikuwa anapiga kelele akilia.
Mm. Mm.
Sasa anampiga na makonde, anambafua kwenye tumbo, ampiga makonde ya mgongo, jamaa yuko chini hivi amemwagiwa maji ya moto, viti amepurukutwa kote, lakini mwanadada ampiga kelele, ndio ampiga ukemi, ananiua, ananiua, ananiua.
Mm.
Majirani wakitoka nje bana, ati kujaribu kuangalia dirishani, mlango umefungwa bana, mtoto wa kiume bana amezabwa, hajiwezi kabisa yule, anajikokota akitembea kwa maguu yote manne, anatoka nje kitambaa kama mtoto ametoa, amepigwa proper.
Eh.
Sasa jamaa washangaa, inakuwa kuwaje hivi? Mwanamke ndo amelia sasa, jamaa fulani humpiga mkewe kila wakati fulani.
Mm.
Hapana.
Mm.
Nakwambia ile siku imegunduliwa kwamba jamaa ndiye amekuwa ndo mwathiriwa wa zile dhulma za pale kinyumbani.
Mm. Mm.
Watu walimaka sana, watu walishangaa. Yaani miaka yote hiyo bana tumesikia ugomvi huku, watu wakipigana huku, kumbe si kupigana haswa, ni mwanamke amekuwa anamshambulia mume wake akimpiga.
Namnyosha.
Jamaa sasa ndo watu wanaanza kugundua makosa yao.
Unajua unajua tena taadhima ya wanaume wengi that unajua wanasikia aibu sana kusema kwamba ananyoroshwa na mkewe.
Sasa mtala kusema ukweli, hata wewe mtu kama mimi nikwambie ati mke wangu unipiga, wewe si cha kwanza si utaanza kucheka kama unavyocheka. Niambia ati bana Yusuf Jumah bana mimi upigwa.
Eh,
Kwanza naogopa kwanza aibu zile zitakazo. Yule mtoto wa kike utamene.
lijamii ambayo tunaishi sasa bana. Mm.
Yaani pressure wawezi, people cannot empathize na wakaelewa kwamba kweli wewe uko katika mikono ya mtu ambaye hukutesa na wanaume hata kando na dhuluma hizi za physical assault na kupigwa emotionally.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Mwanamke akutesa tu kuku hivi.
Anakupasha maneno wanaume wenzako, angalia, unaendesha magari.
Pigwa vitu.
Wewe hapa hivi baiskeli yenye urithi kwa baba yako. Oh, unaangalia.
Inakuwa kazi. Inakuwa noma sana.
Nakwambia wanapopitia hata wanaume wengi unajua hawapitii tu eti kupigwa nini, hata kupigwa labda ni chache sana, lakini maneno.
Nasikia usikia kama jamaa alikuwa anaambiwa kuna wakati kuna kijana fulani mkorofi alikuwa anafanya kazi ya ulaghai wa mitandao, alishikwa nafikiri yuko kotini ama yuko jela.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa jamaa alikuwa anaweka picha, anapost pale picha za mijengo ambayo amejenga, mapikipiki makubwa, magari mazito alikonunua.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa point of difference kati ya huyu jamaa na mkewe, rafiki yangu huyo, ati alimuonyesha picha za huyo kijana ati ona chenye wenzako wanaekanga kwa social media, alafu ona chenye wewe uweka.
Mhm. Mm. Eh.
Wewe ni selfie tu wewe upiga ukiwa tu kwa hoteli sijui nini, lakini ona wenzako wanaonyesha migunda, mashamba walionunua, my next project, hashtag building next, hashtag 2020, alafu you get it yani jamaa bana, nilikwazika yani, sasa nikashindwa mwanamke nitafanyaje bana.
Eh.
Sasa bana tuzungumze tutakavyojikwamua katika hali yetu, tufanye vitu wanavyotaka bana.
Mm.
Bana ampige vijembe tu sasa. Mimi yani kama nimepulizwa ovyo tu, sina kitu.
Mm. Unajua tena watu unajua wamefika pale wanasahau kwamba kuna maisha ya Instagram na pia kuna maisha ya kweli kabisa.
Na tulizungumzia hiyo katika podi nyingine kwamba maisha ya watu yana uwili siku hizi na hata wengine wana utatu.
Mm. Sababu mhm. Mm.
Mtu anavyoportray maisha yake katika hali tofauti ni kitu kingine kabisa na uhalisia.
Mhm. Wa maisha yake.
Na majuzi nimeona kuna mtu amefanya article nzuri sana.
Mhm.
Sikumbuki niliona katika ukumbi gani, but alieleza baadhi ya celebrities ambao wanaishi maisha fake.
Mhm.
Kwenye mitandao tunaona wanavyoball, wanavyofanya vitu vizito, lakini hati inafahamika katika uhalisia.
Mm. Mhm. Mhm.
Jamaa nipe nipe bana. Jamaa omba omba huku kote bana. Wengine wamefurushwa manyumbani, kwenda kuishi kwa rafiki yako.
Mm.
Ampiana So ni kazi hiyo inakuwa noma. So wakati tunafanya vitu hivi vya wanaharakati wa maswala na haki za wanawake na wa kike nini, tuhakikishe pia tunafahamu kuna mpaka kati ya feminism activism ambayo ina athari nzuri na inaendeleza jamii zetu na hata fikra zetu, na ile ambayo ina derail na kuvuruga kabisa kila kitu, sivyo bana?
Mhm. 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 Kabisa.
Na wanaume nao pia acheni kujitia katika hiyo, kuna hiyo baluni ya ego, vitu vinafanyika huko chini ya maji, mtoto unatandikwa, umefurwa kisogo kote hivi, lakini mtoto usemi kwa sababu mwenzako anakuzaba makofi hivi, emotionally amekuvuta amekukamua kote hivi, usemi kitu, umekimya kwa sababu mwanaume ni kukimya.
Mm. Mhm. Eh,
Hapana, wakati umewadia sasa, zungumza, zungumza, kwa sababu ukizungumza basi ndo wenzako wanaopitia madhila kama hayo pia wanaweza kupata ujasiri wa kutoka na kusema, na mnakuwa vuguvugu zima la kuweza kuzungumzia masuala ambayo yanaathiri wanaume.
jamaa anapigwa nashangaa. Mm. Mhm. Mhm. Si kupigwa, unajua mtu anashangaa, mtu ananona abnormally, kumbe kichapo proper ni kaa ndazi iliyotiwa baking powder.
Yep. Mtalatu chokozi. Mtana sawa vile amelala nimechapa mimi. Kumbuka kwamba podi zetu zote patikana. Okay, huyu jamaa amechekesha. Kumbuka kwamba podi zote hizi unazipata katika Yusuf Jumah Kenya katika YouTube na Yusuf Jumah -YJ katika Facebook. Pia podi hizi zinapatikana katika kama script ama stories katika radiojambo.co.ke. Na mwenzangu
Utaipata katika Mtaalam Kosia The Voice pale Instagram, Mtaalam Kosia The Voice pale YouTube, Mtaalam Kosia The Voice pale Facebook na Mtaalam Kosia pale Twitter. Naitwa Mtala The Voice.
na mimi ni Yusuf Jumah.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Jumah.